Na Young Africans so far ndo timu ambayo imeshinda hata mataji mengi ya ligi kuu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo inawezekana huo ukubwa ukawapa pasina kuwa na doubt yoyote. Lakini sasa huo ukubwa brain toka kuzungumza hapa kwamba hizi timu zote kubwa tunazozifahamu kina Real Madrid, sio kina FC Barcelona, sio kina Manchester United, hawajakuwa wakubwa tu kwa sababu wameamua kuwa wakubwa. Pia wana fan base kubwa ambayo inawasupport kwenye kila tukio. Unaizungumza City, hapo nyuma City ilikuwa ni timu ya kawaida, sio tu timu ya kawaida kwa sababu labda haikuwa inafanya vizuri, lakini pia hata fan base ambayo walikuwa nayo. Lakini kaitazame sasa hivi Manchester City, idadi, achana na sizungumzii fan base inayokwenda uwanjani pale.
Ilipofikia.
Nenda kawaangalia hata kwenye mitandao yao ya kijamii hizi timu zina followers wangapi, ni watu wengi sana ambao wanawafuatilia. Ukiwaangalia sasa hivi mashabiki wa Young Africans ambao wanakuwa wanakwenda viwanjani, kwanza cha kwanza itumike nguvu kubwa sana kuwashawishi waende uwanjani. Yaani wao pasina kutumia nguvu kubwa uwanjani hawaendi.
Ndio.
Yaani huwa kwao kujaza viwanja ni issue kubwa mno. Na viongozi wao wanawapenda sana, kuna kama juzi ni jana juzi hapo wamechangia damu, wamepewa supu. Yaani viongozi wao wanawapenda, wanawapa vitu vizuri vizuri, lakini wao issue ya kwenda uwanjani kwa Young Africans imekuwa ni issue mno. Na sio tu kwenda uwanjani, mnakwenda uwanjani mnafanya nini? Kuna baadhi ya games ambazo zinawahitaji nyinyi mashabiki muwapushi wachezaji. Brain, Young Africans alicheza mechi na MC Alger hapa. Yanga alikuwa anahitaji matokeo ya ushindi kwenye ile game. Lakini kuna muda paka wachezaji inabidi wawanyanyue mashabiki, mmekaa kimya kiwanjani. Sasa mmeenda uwanjani kufanya nini kama hamwezi kuanikiza? Kwanza mpo wachache, hamwezi kuanikiza, mmekaa kimya. Mnaenda uwanjani kufanya nini?
Okay.
Wewe kwangu uangalie Simba. Yaani na kwangu binafsi hili ndo tamasha la Simba Day ambalo nimeliona kwa mara ya kwanza ambalo halijafanyiwa hamasa kubwa sana kutokana pia na issue ya national team. Lakini angalia hamasa muda mfupi, then angalia idadi ya mashabiki saa 11 uwanja umejaa full house.
Ambapo
Kwa hiyo hii kwangu huu ni ukweli mchungu.
okay. Kwa Yanga.
Mashabiki wa Yanga wanampa shida msemaji wao, hawataki kwenda viwanjani. Hii waitumie kama funzo, Ijumaa waende na si Ijumaa tu, iwe ni muendelezo. Huwezi kuwa mkubwa unapiga kelele uwanjani uende.
Tuweke supu, watakuja. Bwana, nimeona kwa Simba kapteni amevaa ule usinga nani?
Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Show me the way hajaanza eh?
Yeah.
Hajaanza.
Hajaanza. Na game ya Taifa Stars ya jana si alicheza?
Alicheza. Kwa hii back to back eh?
Yeah. Pekee ambaye ameanza Selemani.
Selemani kati ya wale. Naye si ndio huyo wa kutokea bench ilikuwa nini?
Yeah, alitokea bench.
Kwa game time of course.
Yes.
Okay, tutajaribu hapa tukiangalia dakika 15 zile mtanipa picha.
Chasambi beki mbili.
Chasambi beki mbili.
Haya.
Ndio ile kwamba tukutafutia nafasi.
Kama nasikia habari.
Si pre-season nimesikia hizi issue eh?
Ndio wasema pre-season alikuwa anacheza sana.
Sio wala sio kitu kigeni duniani.
Issue hatuzungumzii duniani. Hoja labda ningeisikia vizuri.
Alikuja hapa kocha wa Singida na ile ya Gadiel Michael, unakumbuka ile?
Kamagi.
Akawa anamchezesha wapi?
Winga.
Kilichotokea?
Unajua brain, kwa nini nakwambia si kitu cha kawaida?
Siende duniani.
Kwangu naona ni kitu cha kawaida duniani. Kuna muda unapokuwa una kundi kubwa la wachezaji ambao wana
Hivi yule kocha amchezesha winga akamchezesha na namba 6 na hisi kitu kama hicho.
Alimchezesha kiungo wa chini.
Wa chini.
Yeah.
Okay, sahihi.
Kaenda kukutana na Al Masry.
Shughuli iliyofuata.
Nani Future FC. Nadhani unakumbuka kilichotokea.
Of course nakumbuka.
Yeah.
Mimi kwangu na huwa anapata tu shida pale ambapo nabadilisha mchezaji kutoka eneo la ulinzi kwenda eneo la ushambuliaji. Lakini ninapomuona mchezaji amekuwa dropped kwenye eneo la ushambuliaji, cha kwanza nitakachoangalia ni idadi ya watu na quality zao kwenye hilo eneo. Je, itampa wasawa yeye kupata nafasi ya kucheza? Sasa hivi ukiangalia Simba lile eneo la ushambuliaji, wana wachezaji wengi sana in such a way kuifikiria nafasi ya Ladack Chasambi, inawezekana ukawa unaifikiria kwenye games hizi za kawaida. Kwa hiyo ukiwa mwalimu unatamani wachezaji wako wote waweze kubaki, sababu mwisho wa siku huwezi kwenda kwa viongozi kumwambia huyu simhitaji. Ukiwa mwalimu kuna muda unakuwa na roho fulani ambayo unajua kabisa huyu yupo hapa ana moyo wa kuitumikia timu na pia hii ni kazi ambayo anaifanya, analisha familia yake kupitia hapa. Kwa hiyo sio issue ya kawaida. Lucas Vazquez alitoka kwenye eneo alikuwa winga yule, ameshushwa amekuwa beki kwa sababu gani? Na kwa sababu eneo la ushambuliaji lilikuwa lina watu kiasi, huoni Vazquez atacheza wapi, lakini mchezaji
Sasa unajua Misa, issue ni kudeliver.
Amisa
Unajua unaweza kuhamishwa nafasi na usideliver. Umeona kama kina Shilianga, kina Gareth Bale tunazungumzia wengi sana.
wengi tu.
ndio maana nakwambia
Wale walilipa moja kwa moja.
brain wachezaji wanafundishwa.
Shomari amecheza winga akarudishwa chini. Yaani kote huko alideliver.
Brain wachezaji wanafundishwa. Huyu Fadlu Davids anajua kuliko mimi niliyekaa hapa. Ikifikia sehemu Chasambi ya deliver, atamweka benchi, ataambia basi kwa sababu kwenye eneo hili imeshindikana na hapa imeshindikana utakaa benchi. Lakini ambacho anakifanya sasa hivi ndio maana unaona kwenye game kama hii, ni game hizi ni mechi za bonanza, mechi fulani za kirafiki ambazo ndio unapata sasa wasaa wa kuweza kumtest huyu mchezaji, na pia haijaja kwa bahati mbaya.
Hamza pia leo ameanza kama kiungo wa chini.
Kiungo wa chini.
Na unaona.
Katumika national team juzi bana.
Yeah.
Okay, saa 2
Umesikia Brain? Nitaka kidogo niongezee hapo.
Kwenye hii issue
Kwa mpira wa Ulaya mimi naweza nikaelewa kwa sababu mpira wa Ulaya moja ya vitu wanaofundisha kijana akiwa na umri wa miaka 8 kushuka chini, moja ya kitu anachokitumia, nilimsikiza Luis Enrique, mchezaji anafundishwa position yote acheze, Hakuna kuchagua position. Leo utacheza beki, kesho kipa, kesho utacheza striker. Ndio maana unaweza ukaona wachezaji wengi wa maeneo mbalimbali unakuta alishakuwa mshambuliaji. Kwa mfano nakutolea tu mfano, mtu kama Scott McTominay. Ulikuwa ukimuona kipindi fulani Manchester United anavyocheza anafunga sana magoli. Unajua jamaa ametolea wapi hizi instincts za kufunga? Lakini ukiangalia academy ya Manchester United alikuwa anatumika kama hivyo. Jordan Henderson toka yuko Sunderland alikuwa beki. Alikuwa beki wakati. Lakini maisha yameenda, baadaye amekuwa kiungo. Kwa mfano unaweza ukamsimamisha leo Virgil van Dijk, kumuuliza role model wako nani, anakuambia Ronaldinho.
Ronaldinho. Ambapo yeye nafasi mbili tofauti.
Lakini kwa career yake tangu yuko Willem huko Netherlands ni position ambayo alikuwa anaweza kucheza, na ndio maana uwezo wake mguuni Virgil van Dijk ni mzuri sana kuliko mabeki wengi.
Kwa hiyo ukichukua hiyo issue ya Europe ukileta kwetu ndio changamoto.
Sasa huku kuna shida ya makuzi. Huku nilishagusia kitu kimoja. Wachezaji watu wengi tunawajua waisha kuwa wakubwa.
Yaani mtu hajapitia
Yaani nikikuuliza prospect wewe leo za nchi hii zinazotamba, Mzize, Fei, Baka, let's say hao watatu nimechukua position tofauti.
Of course.
Yaani nimechukua striker, kiungo na beki.
Alafu upige hesabu background yao.
Wewe kipindi una miaka 10 ulishawasikia popote?
Ah, no.
Lakini Eben
Yaani hapo utaanza kuelewa tu kwamba Feyo amesajiliwa ameenda Singida, Singida mheshimiwa kamhamisha kamleta huku.
Kwa hiyo utakuja kugundua wachezaji wa hivyo tunao wachache kama kina Dickson Job hawa ambao
Au kidogo unaweza kusema clinic yao inaeleweka eleweka.
tumeona, lakini majority wachezaji watu wengi wanakuja kupatikana waisha kuwa watu wazima, umri umeenda, na ndio maana unakuwa kuna
Ndio utasikia hizo, au wewe kwani endesha boda boda huko.
Lakini Eben na Brain, Eben na Brain pia hata aina ya wapinzani ambao timu zetu zinawafesi sio wapinzani fulani ambao ni tactically wako vizuri sana in such a way wanaweza kukuexpose madhaifu ambayo uko nayo.
skendo hadi za kubadilisha umri.
Ni wapinzani aina fulani ya wapinzani ambao yani naweza kusema tuna dominate kwenye hizi Simba na Yanga zina dominate kwenye ligi yetu. Hata ikitokea amepoteza, amepoteza tu kwa sababu nakuta labda ni siku mbaya kazini, lakini ni ngumu sana kukuta Simba na Yanga zimepoteza mchezo ukimtoa labda kwa Azam, kwa wapinzani wengine hata Singida penyewe muweke huko. Kwa wapinzani wengine ukimtoa labda ukitoa mechi ya Kariakoo Derby labda na ya Mzizima au Dabi, ni ngumu kukuta Simba na Yanga zimepoteza mechi kwa wapinzani wengine kwa sababu labda wamezidiwa kimbinu. Utakuta most of the time ni siku mbaya kazini. Kwa hiyo pia hata
Okay, lakini sasa comment yako sasa ya mwisho Hamisa, kwa mtizamo wako wewe, backup sahihi ya Shomari Kapombe, japokuwa bwana huwezi kuguarantee upatikanaji wake kutokana pia age imeenda, sometimes injury, last season kulikuwa kuna changamoto hiyo. Backup sahihi ya Shomari Kapombe ni ipi?
Kongo, yes.
Duchu ama ndo twende na Chasambi?
Backup ya Shomari Kapombe tabakia kuwa naamini Duchu, kwa sababu Ladack Chasambi unamzungumza ni mchezaji ambaye bado atahitaji muda kuweza kudeliver kwenye hiyo nafasi, na sasa hivi yupo kwenye majaribio kwamba yeye majaribio atapita hiyo testi au hatopita. Ina maana asipopita atarudishwa kwenye nafasi yake, asubiri sasa zile dakika chache ambazo atakuwa anapata za kucheza.
Sasa upo vitani unafanya majaribio Hamisa.
Brain ndio mechi Brain Simba ilikuwa pre-season, Simba ilikuwa pre-season.
Simba anahitaji kushinda. Toka pre-season taarifa tumezipata of course. Tumesikia hizo issue.
Pre-season Simba imecheza mechi. Pre-season ndo muda sahihi wa mwalimu kufanya mabadiliko yoyote ya kiufundi ya kutokana na kutokea msimu uliopita au kuelekea msimu unaofuata, na mabadiliko ya kimbinu ndio hicho ambacho unakiona kwamba ni mabadiliko ya kimbinu. Katolewa eneo la ushambuliaji, kaletwa eneo la kiulinzi, na ndio mechi kama hizi za nakwambia za Bonanza ndio zinamtumika kumfanyia test mchezaji. Asipo deliver atarudi bench, lakini kwangu bado backup ya Shomari itabakia kuwa ni Duchu, sio Ladack.
Okay.